Shalom, shalom pale unaponisikiliza, shalom pote pale unaponiangalia, uko kwenye gari, uko nyumbani, uko sebuleni, uko unaangalia kwenye phone. Just shalom kwako. Mungu apate kubariki, uwe mbaraka kwa kila mtu. Mungu apate kubariki na kuwezeshe ili uweze kunisikiliza tena siku ya leo. Karibu sana mwana Mungu ambaye unanisikiliza na kunitazama katika muda huu. Acha jina la Bwana Yesu Kristo lipate sifa na utukufu, kwa maana yeye ndio kila kitu kuliko hata mimi. Amen. Kwa hiyo siku ya leo mwana Mungu, hatutaka kuchukua kipengele kikubwa sana, lakini tunataka kuchukua kipengele kifupi tu kidogo kama kinakwenda kutubariki sote wawili au watatu, wanne, watano ambao wanakwenda kubarikiwa katika kipengele hiki katika siku ya leo. Au mwana wa Mungu, katika siku ya leo sina mengi ya kuzungumza, lakini tunataka tushare machache tu kidogo ambao anakwenda kutubariki na kutuwezesha na kutupatia nguvu ili tujue utukufu wa Mungu na nguvu ya Mungu juu yetu na utukufu wa Mungu ambao unakaa ndani yetu, kwa maana tunao uwepo wa Roho Mtakatifu na anatuwezesha kwa sababu tupate utukufu wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mwana Mungu, kama unanitazama na unaniangalia kwa muda huu, nataka tuseme kitu kimoja kuhusu roho ya mauti. Unaona roho ya mauti, nataka watu tuzungumzie kwanza roho ya mauti. Roho ya mauti ni kitu gani? Unajua roho ya mauti ni roho ambayo imepewa mamlaka, ni roho ambayo iko na mamlaka ya kutoa uhai wa mwanadamu na kusafirisha katika ulimwengu mwingine. Yaani yeye kazi yake ni kutoa mwanadamu, uhalisia wa mwanadamu hapa chini. Unajua huko hapa chini ya jua na huko na uhalisia wa kiwanadamu. Unaona? Na unapokufa unaenda kwenye uhalisia ambao wa kiroho au ambao maana ulimwengu ambao mtu aweza kuona ambayo anaishi katika ulimwengu huu. Aweza kuona na wewe, yaani hamwezi mkaonana, but ule mwana akufa anaweza kaona ule ambaye yuko katika dunia, lakini ule mwana yuko kwenye dunia, I mean, ule mwana amekufa anaweza kaona mtu ambaye anaishi kwenye dunia vizuri sana, lakini but ule mwana yuko kwenye dunia anaweza kaona mtu ambaye aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitu ambacho kiko tofauti sana, kiko tofauti ambavyo hata mwanadamu anaweza akasema eti mtu fulani amekufa, lakini ule ambaye alikufa ana uwezo wa kukuona na ana mamlaka ila kukuona kwa sababu anakuona. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo wa kukuona na anakuona. Amen. Kwa hiyo kuna utofauti sana kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wanapokufa huwa wanaenda kwenye uhalisia wao sasa ambao maana wanatakiwa kuishi. Wanaenda kwenye ile mamlaka yao ambao wanatakiwa sasa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kwenye hali nyingine tofauti ambayo sio kwa ya kwao. Yaani wanaenda kwenye uhalisia ambao wa kwao sasa. Unajua mtu anapokufa ndio anaenda kwa sasa kuanza sasa maisha ile rasmi. Kwa maana unasema, unajua kuna mtu anasema eti ukishazaliwa ndio unakuwa na ile impact, unakuwa na ile uzuri ambao kusema eti hapa sasa ndio nataka, hapa sasa ndio naishi sasa, hapa sasa nataka ujue kile ambacho kiko chini ya jua. Yaani nikwambie kwamba unapozaliwa sio kama safari yako ndio inaanza, but ukisha kufa ndio safari yako inaanza, kwa sababu hapa ni sehemu ambapo unatengeneza njia yako, sehemu ambapo utakapokwenda. Kwa hiyo unapokufa ndio unajua kuna unataka, yani kuna utaenda sasa. Unaona, ndio kunaenda sasa kwenye uhalisia wako, unaenda kule maana tunasema uhalisia wako ndio kuna unaenda. Wazo ukikufa, kitu cha kwanza unapokufa kuna vitu vile ambavyo vinatokea mbele yako. Spirit, yani kunaga na roho ambao wakupeleka kuzimu na wengine roho au malaika wanakupeleka mbinguni ukiwa kwenye uhalisia ule wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu ambaye maana ni mtakatifu anapokufa anaenda uhalisia moja kwa moja mbinguni, mangojeo ya mbinguni. Na mtu ambaye aliyeishi kwenye maisha ambayo sio matakatifu anaenda kwenye mangojeo ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi na kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo roho ya mauti kazi yake maana ni kuchukua uhai wa mwanadamu, ni kutoka kwenye uhalisia wa mwanadamu kwenda kwenye uhalisia wenyewe wa mwanadamu. Amen. Kwenda kwa uhalisia mwenyewe wa mwanadamu. Kwa hiyo ndio kuna kwa utofauti. Ndio kisiku hapa. Lakini mtu mwingine anasema eti roho ya mauti ni mbaya sana. Roho ya mauti kazi yake ni kutoa yaani uhai wa mwanadamu. Ni kiroho kabisa mtu anasema eti like kwa kuwa mtu anayependa kufa, lakini sio sote tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sote tutakufa, sote tutakufa. Yaani lazima. Unaona, lazima. Ni Biblia inasema kwamba watu wote watapita, kila kitu kitapita katika dunia, lakini neno la Mungu halitopita. Kwa hiyo roho ya mauti ni roho ambayo kazi yake ni kutoa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo anapotoa uhai wa mwanadamu, uhalisia mwake moja kwa moja mwanadamu anaenda kwenye uhalisia wake sasa, ule ambao anatakiwa make kuishi wa milele. Kwa maana nasema unapokufa ndio unaenda kwenye uhalisia wako wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anapokufa kwa muda anaenda kwenye mangojeo kwanza. Anaenda kwenye mangojeo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwanza kwenye mangojeo, afu baadaye baada ya kufa, yani akisha kufa ndio anaenda kwenye mangojeo. Lakini kama mtu wake hayakufa, kwa hiyo bado angaki na ule uhalisia wa kutengeneza uhalisia wake. Unajua unatengeneza, unapopata siku nyingine ni siku ya kuomba toba, ni siku ya kutengeneza wewe na Mungu wako, kwa sababu upate kibali cha kurithi katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu mbinguni watu wataishi milele na kuzimu watu wataishi milele. Amen. Kwa hiyo unapokufa moja kwa moja, mwana wa Mungu, moja kwa moja unaenda Mbinguni au kuzimu. Lakini ndio unaenda sasa kuhalisia wako sasa, yani unaenda kuishi sasa milele, ni kuishi milele, sio kuishi ni kidogo, but ni unaishi milele. Kwa hiyo spirit, yani roho ya mauti ni roho ambayo maana anakuja kuchukua uhai wako na wewe unaenda kwenye uhalisia wako. Amen. Kwa hiyo kuna wengine mauti ambayo ya kutengenezwa na wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akakuua, sote amekuua, maana amekuua, yani amekutoa kwenye uhalisia wako wa kianadamu na kupeleka kwenye uhalisia wa kiroho, yani uhalisia ambao mwanadamu anaweza akaona. Kwa hiyo maana kuna hiyo roho ambayo inakuwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu akikuua anakuwa kwa sababu anakupeleka kuna uhalisia mwingine. Ndio maana unasikia watu wengine wanasema kuna misukule, sijui kama kuna hiki na hiki, wameona mtu ambaye aliyekufa, cause hajakufa bali alitolewa kwenye uhalisia wa kianadamu, sasa amepelekwa kwenye uhalisia nini? Wa kiroho zaidi sana, kwa sababu mtu ambaye amekufa ana uwezo wa kuona mtu ambaye anatembea, mwanadamu ambaye anatembea na anaweza lakini anaweza kuweza kumsemesha kwa sababu amsikii na amuone. Lakini kuna wale wengine ambao wana macho ya kiroho, anaweza akamuona, anaweza akajua hapo kuna kitu fulani ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikusihi mwana Mungu ambaye nitazama kwa muda huu kwamba roho ya mauti ni roho ambayo iko tayari imani kufanya uhalisia wake. Ni roho ambayo imetumwa kwa sababu ya kufanya uhalisia wake. Amen. Kwa hiyo sio vibaya, sote kama makini vibaya kwa sababu roho ya mauti. Nielewa. Najua hapo umenielewa, lakini hata tuweke uhalisia vizuri. Unajua tusiseme sana, lakini tuchukue hata verse moja kwenye Biblia ili tupate kuelewa zaidi sana. Unaweza kusoma hata Warumi 18 mstari wake wa kwanza, unaweza kuishia hata 3 ni sawa. Warumi 8 mstari wake wa kwanza inasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusionenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Amen. Kwa hiyo Paulo anatuambia jinsi ambavyo Yesu jinsi alivyokuwa na ndio jinsi yake mtu anapoishi katika dhambi. Unajua anasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kutenda kwako dhambi inasababisha make wewe kuingia katika mauti. Unaona? Unapofanya dhambi yani ni ishara kwamba unaingia kwenye mauti. Kwa hiyo sababu mtu anayefanya dhambi ni mtu ambaye anapelekwa katika mauti. Unaona? Na kama uko unafanya dhambi yani unaruhusu roho ya mauti ihusike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana unakutaga mtu anasemaga mtu anaweza kukufa. Kufa ni faida. Ya, kufa ni faida, lakini unakufa lakini faida yako ni ipi? Ya kwenda kuzimu au kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio hapo kuna utofauti. Kama kweli kwa mwana wa Mungu na unajua maki unafanya kazi ya Mungu, faida yako ni kwenda mbinguni. Na wale ambao maki unajua maki wako tofauti na mapenzi ya Mungu, yani faida yao ni kwenda kuzimu. Ndio maana Biblia inasema kwamba alikuja kwenye jinsia ya kimwili, yani alikuja kwenye uhalisia wa kimwanadamu, yani kuvaa mwili, kwa sababu mwili ni wa dhambi, ameingia katika dhambi, lakini alishinda yote. Kwa hiyo alivyoshinda yote, kwa hiyo alitengwa, yani alikuwa mbali na mauti. Hata unakumbuka kwenye msalaba alipokufa alishuka moja kwa moja kuzimu, kwa sababu ilikuwa ni roho. Roho ya mauti lazima ifanye kazi, lazima ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti lazima ifanye kazi, kwa sababu ni kipengele ambacho amepewa. Roho ya mauti lazima afanye kitu la akupeleke chini au yani kutoka kwenye uhalisia wako wa wanadamu, lazima akupeleke kwenye uhalisia mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokufa jua kwamba unapelekwa sehemu fulani, sehemu mbili ambazo ziko tofauti. Unaweza kwenda kuzimu au mbinguni. Kwa hiyo ni sehemu ambazo ziko tofauti. Kwa hiyo roho mauti kazi yake ni kukutoa kwenye uhalisia wako wa mwanadamu na kupeleka kwenye uhalisia mwingine. Hata niseme kwa mfano, unajua mtu niseme kuhusu kwamba mwanadamu anaweza kaoa mwanadamu mwenzake kwa sababu yeye wanasemaga eti amekufa, lakini but sio roho ambao maki ilihusika maki kufanya kile kitu. Yaani ni mwanadamu alihusika maki kufanya kile kitu. Unaona? Kwa sababu alihusika kufanya kitu ni lazima maki roho mauti naye sasa aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vifo ambavyo sio uhalisia maki wa wanadamu alitakiwa maki, yani sio roho wa mauti ambayo alituma maki kufanya kile kifo, lakini but kwa sababu ya mwanadamu ndiye alisababisha kile kitu, lazima mtu atatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye ananisikiliza saa hii kwa mimi nakutoa hofu kwa sababu sikuwa na uoga. Unajua ukikuwa na hofu ndio unakaribisha roho ya mauti. Leo hii unaweza kukuta unakuta unaota mambo ambayo watu waliokufa, yani tokea miaka yote huko.
Lakini still maki unawaota. Sio kama ni roho ya mauti, but unaona watu ambao walikufa sio sawa. Unaona, unatakiwa ukemee hizo roho kwa sababu watu tayari wameshatoweka, wameshaenda, wameshaanza kazi yao, wameshamaliza kila ambacho kilikuwa hapa duniani. Kwa hiyo kuwaona tena tena sio vizuri, kwa sababu ni roho ambazo zinachezea nafsi za ndugu zenu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mtu ambaye aliyekufa, sio kwamba eti kwamba amekuja kutokea amekupatia mashauri na hiyo haipo. Biblia inasema kwamba Mungu sio Mungu wa watu ambao watu waliokufa. Ikiwa Bwana anataka kusema na wewe, atakuja na wewe kwa uhalisia wake na atasema na wewe. Atakusema na kupitia malaika wake, sio mpaka atumie watu waliokufa. Wale tayari wameshamaliza nafasi zao. Wewe unabakia sehemu yako mwenyewe. Omba Mungu wako akutoke na hali nyingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kisa watu ambao wanakuwa wanachanganyika. Unaamini mpaka kuna wengine mpaka wanaamini mababu, kwa sababu babangu atakiwa nitembelee kuna usiku ataniambia kina kina hiki. Sio yeye. Hizo ni roho zingine za wachawi, wanatumia taswira za ndugu zenu kukuja katika maono, katika ndoto, wanaonyesha hivi na hivi na hivi. Lakini alio mwana wa Mungu huongozwa na Roho Mtakatifu. Na aliyekuwa mwana wa Mungu siku zote malaika huwa wanatumwa juu yake kumuongoza. Tofauti kwanza na malaika, kuna Roho Mtakatifu anakuongoza, anakuambia kile kinapaswa maki huko kifanye. Kwa hiyo roho ya mauti anapokuja katikati yako, anakuja kukuondoa kwenye uhalisia wako. Amen. Kwa hiyo kifo cha mwanadamu anapokuwa yani anapotoa uhai wako ni kwamba yani anakutoa kwenye uhalisia wako wa kiwanadamu, anakupeleka sehemu nyingine. Kuna watu wengine wanafanya kazi za kishetani, wale wanapokufa ni uhalisia wako ni moja kwa moja unaenda kuzimu. Amen. Kwa hiyo kuna watu wengine nakwambia, kuna waganga wa kienyeji anaweza katoa uhai wako, kuna wengine makini watu wanaweza kutoa uhai wako. Ni ule uhalisia tu wa wanadamu ndio ambao wanaotoa. Lakini ule anayekufa katika mapenzi ya Mungu ni moja kwa moja anaenda moja kwa moja mbinguni au kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna miaka ambayo iliyopangwa mwanadamu kuishi, na kuna wengine wanapitisha hiyo miaka, wengine wanapitisha hiyo miaka. Amen. Kwa hiyo huyo mwenyewe amepitisha miaka yake ya kuishi. Ni furaha hata kama akikufa, lakini but ni sherehe, ni sherehe. Yaani mtu anaweza kasherehekea kuona eti like alifikia miaka yote mpaka amepita kokote. Amen. Kwa hiyo ni vizuri sana mwana Mungu ambaye unanisikiliza kwamba usijilaumu. Kusema eti kama kifo like sisi ndio, yaani si wanadamu sisi. Ndio maana tunatafuta kifo. Unajua roho ya mauti huwa inakuja na roho ya hofu. Like unapokuwa na hofu sana, like unakuwa na hofia, like kuna hiki kuna kile, unakuwa na hofia, labda nimekuwa ninalala hapa, kuna mtu ambaye yuko ananitazama, kuna mtu ambaye niko hapa, like kuna mtu like yuko karibu yangu, like roho ile ya hofu. Uko na roho ya hofu. Unaona, unapoweka hofu sana ndani ya moyo wako, ndio unasababisha roho ya mauti sana pia karibia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inakwambia usiwe muoga, usiogope. Usiogope kwa maana Bwana Mungu wako yuko pamoja na wewe. Amen. Kwa hiyo usiogope sana mwana Mungu ambaye anitazama, kwa maana Mungu bado yuko pamoja na wewe. Amen. Kwa hiyo roho ya mauti sio roho ambayo unatakiwa maki kuiogopa. Huyu ni roho ambayo maki amepewa uhalisia kwa sababu kutoa uhai wa mwanadamu. Na anapotoa uhai wa mwanadamu na kupeleka kwenye uhalisia wako, kwa sababu unaenda kwenye mangojeo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanakufa kabla ya wakati wao, kuna wengine wanakufa ni wanatoka tu ghafla, unaona. Kuna wengine wanachukuliwa. Unaona, wengine wanachukuliwa sio kukufa, bali wengine wanachukuliwa. Maana kuna wengine wanachukuliwaga tu kwenye uhalisia wao, kutoka ule uhalisia wa wanadamu wanauacha kwenda kuona uhalisia wengine wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini kuna mtu ambaye amenielewa, kuna mtu ambaye amepata kitu kimoja kia tofauti. Unajua, usiwe na fear, usiwe mtu wa kuogopa sana. Like usiwe mtu wa kuogopa roho ya mauti. Usiwe na mtu ambaye uko na hofu ndani ya moyo wako. Hata kama utakuwa unalala, hata kama unaumwa kiasi gani, lakini ukianza kuona watu ambao waliokufa, anza kemea mapema sana, kwa sababu ni roho ya mauti ndio anasababisha kuleta vitu vyovyote. Unaona, unapokuwa unaanza kuona watu ambao waliokufa, sio kwamba maana ni Mungu ndio anafanya vitu fulani, hapana, hiyo ni roho ya mauti ambayo inahusika kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakusihi mwana Mungu ananitazama kwamba utashinda yote na utaweza yote, kwa maana Mungu yote atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi utashinda yote. Amen. Kwa hiyo jitahidi sana uwe na ushindi katika mambo yote. Usiangalie kama kuna magonjwa ambayo yanakusumbua, mambo ambayo yasiyoenda sawa, lakini tumaini lako likuwe kwa Yesu Kristo. Amen. Hata kama unaumwa kiasi gani, unaanza kuona vitu vya ajabu, kemea, muamini Mungu kwamba wewe ni mshindi, kwa maana siku zote wewe ni mshindi. Mungu alisema nyinyi mliwapatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote hapo yuko na mamlaka, ana uwepo na nguvu ndani yake. Yaani una kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo jipatie moyo mwana Mungu ananisikiza kwamba Mungu anakushindia yote. Roho ya mauti huja na roho ya hofu. Unaona, unapoanza kuwa na hofu ndani ya moyo, hata kama uko na hospitali sahihi, hata kama uko na hospitali sahihi, lakini una feel hofu, Unafeel yani kuanza kuogopa kama vile like, haya magonjwa yataniua. No, uwe na imani. Biblia inasema like uwe na imani. Biblia inasema kwamba je, Yesu Kristo anapokuja hapa duniani atakuta imani? Kama una imani yako unajua Mungu ataniponya na atakuponya. Mungu atakuponya hata ufanye aje, hata roho mauti ikutumwe aje, lakini Mungu atakuponya. Mungu lazima atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama maki unaanza kuwa na roho ya hofu ndani yako, unafia kitu kimoja ndani yako, lazima ni kwamba unakaribisha roho ya mauti pia, kwa sababu yeye anakuja ni kuharibu moja kwa moja, yani anakutoa kwenye uhalisia wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama una roho ya mauti, unahisi kama kuna roho ya mauti ambayo inakusumbua, achana nayo, yani usijisumbue. Kuna wengine wanasema usijisumbue kwa sababu ule hana mamlaka. Yaani huwa anapewa mamlaka na Mungu. Kwa hiyo toa mtu fulani, toa mtu fulani. Kwa hiyo huwa wanatoa moja kwa moja, lakini yule ambaye anamtumikia Mungu, anayefanya kazi ya Mungu, sidhani kama make hiki kitu kinaweza kuwa kinamsumbua, kwa sababu utaona kwa ni raha. Paulo akasema tena hata kama lakini kifo ni raha, kufa ni faida. Na kwa sababu unajua kile ambacho nilikuwa nakifanyia kazi, unaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokufa kwa muda huu, na uko unafanya kazi ya Mungu, kwako ni faida, kwako ni faida, kwa sababu unafanya kile ambacho like unajua unaenda sehemu fulani, tena sehemu ambayo itakupatia amani kuliko unafanya vitu fulani lakini but hauko sure like unaenda mbinguni au unaenda kuzimu, kwa sababu uko wavuguvugu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakusihi mwana Mungu ananitazama na nisikiza kwamba usikuwe na roho ya hofu, usikuwe na hofu ndani yako, kwa sababu unakaribisha roho ya mauti ndani yako. Amen. Kwa hiyo nakusihi sana mwana Mungu ananitazama na nisikiliza kwamba sitaki nichukue muda sana, lakini nataka tuseme kitu machache tu kwamba roho ya mauti haupashi kuiogopa kivile, haupashi kuwa na roho ya hofu sana kivile ndani yako, bali kuwa mtu ambaye unajiweka wazi mbele za Mungu, na Mungu atafanya makuu na maajabu katika maisha yako. Mungu atakuwezesha, Mungu atakupatia mamlaka ya kukemea hata pepo huyo wa mauti. Mungu atakupatia uwezo ya kukemea vyovyote vile vinavyokuja katika nyumba, nami nyumbani mwako au kwenye ndoto au katika maono, vyote ataviharibu. Vyote, yani utakuwa na mamlaka ya kukemea chochote kile ambacho kiko mbele yako, kwa maana una uwepo wa Mungu ndani yako. Kwa maana roho ya Mungu, Roho Mtakatifu yu ndani yako na anatoa mwangaza mkali sana ndani yako. Na anapotoa mwangaza mkali, maana kitu chochote kile, ile sehemu ambayo utakuwa na kwenda, utakuwa unaharibu vitu vyote vya kipepo, vya kishetani, utakuwa unaharibu vyote. Lakini nakusema na Mungu unanitazama kwa muda huu kwamba jipe moyo, kuwa na moyo kwamba unashinda na unaweza. Kwa hiyo roho ya mauti haiwezi, yani hausiki vyovyote katika maisha yako. Usiwe na roho ya hofu. Usiruhusu mwanadamu akutoe kwenye uhalisia wako wa kinadamu na wakati muda wako hujafika. Simama imara, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Roho ya mauti haitafanya chochote kile isipokuwa kama uko unamtegemea Mungu wako. Nina imani utashinda yote, hata kama unaumwa kwa muda huu. Amini, na mimi nakwambia, na amani itakuwaka ndani yako, na utakuwa na imani ambayo itakuwa namtegemea Yesu Kristo ataniponya kwa mambo yote. Kwa hiyo hata roho ya mauti, hata usika chochote kile, malaika atakuwa kutembelea kila siku, sababu unamwamini Mungu. Amen. Kwa hiyo ni kusimama Mungu anatazama kwamba Yesu anakupenda sana na anataka ni usiwe muoga. Unaona? Nikwambie kitu kingine kiniuhalisia. Unajua Yesu alikuja kwenye jinsia yake ya wanadamu sana. Unaona, alikuwa alivaa mwili. Unajua kipindi anaenda kukaribia kufa, aliwaita Yohana na ndugu zake kwenda kuomba pamoja na yeye. Unaona, alichukua watu watatu, wengine akawacha, yani alikuwa na chama kundi makundi. Alichukua Yohana na wengine zake, wale wengine wote kundi yote akaiacha nyuma, akachukua Petro na wengine watatu wakaenda. Naye pia akawacha sehemu, akamwambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Ni pia akaenda, akaacha ingine kundi, akaenda tena mbele, akaanza kuomba. Unajua ilikuwa na fear, yani ili ndio inaonyesha kwamba ni uoga fulani ambao Bwana alikuwa, kwa sababu alikuwa kuna wale ya kianadamu, so na akasema kwamba muondolee kikombe hiki cha mateso, kama anajua, lakini ili ilikuwa kwa sababu unabii utimie. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa sababu kusema eti yeye Bwana Yesu alifanya nini hakuna, no. Bwana alijua kile ambacho alikuwa anakizungumza na alikuwa anakiomba, kwa sababu alienda kujinsia ya kianadamu. Amen. Kwa hiyo ni kusema na Mungu ananitazama kwamba Mungu anashinda yote na anayofungua, yani anayofungua kuzimu, anayofungua kila kitu ya maisha yako, ya kila kitu cha kwako, ya kupatia amani, furaha, yeye ndio alikuwa na ufunguo. Kwa hiyo ni kusema mwana Mungu ananitazama kwamba usiwe na roho ya uoga ndani yako, uwe na roho ya ushindi, uwe na roho ya ushupavu. Hata kama mtu mwanadamu akivaa, nikwambia hata kuna Biblia, ukienda kuna mambo ya Samueli wa kwanza, kuna Wafalme wa kwanza kule, utakuta historia ya Sauli anataka kumuua Daudi. Unaona, hii maana yake Sauli anavaliwa na roho ambayo ya ukatili.
Roho ya ukatili, anataka kumuua Daudi. Hiyo yote iko kwenye Biblia, lakini kwa sababu Daudi ni mwana wa Mungu pia na yule pia Sauli pia ni mwana wa Mungu. Hiyo inatakiwa hizi roho make zitenge, yani hazipatani. Unaona? Kwa hiyo mwingine anavalia na roho ya chuki na hasira kwa sababu ya kumuondoa mwenzake mwanadamu, kama vile Kaini na Abeli jinsi walivyokuwa. Yaani mmoja kwa sababu ya hasira na chuki akataka akamuondoa mwenzake. Kwa hiyo ni kusema mwana Mungu ananitazama kwamba usiwe na roho ya hasira ya kuharibu, bali uko na roho ya upendo na amani ndani yako na kupenda watu wengine, kwa sababu Biblia inasema kwamba penda jirani yako kama jinsi unavyopenda nafsi yako. Kwa hiyo mpende jirani yako, ndio Biblia inavyosema. Unavyompenda mwenzako ndivyo ambavyo Mungu anavyopenda, lakini usiwe na roho ya chuki na kwa mwenzako, usiwe na roho ya hasira juu ya mwenzako, bali kuwa na roho ya upendo kwa mwenzako. Na ina maana unapata vitu vizuri sana kwenye baraka hizo ambazo unakuwa unaziomba kila siku, na utaona baraka kubwa sana mbele zako. Ni kusema na Mungu ananitazama kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji, lakini acha hiyo roho, hii roho ya hofu itoke ndani yako. Usiwe mtu wa kuhofia, usiwe mtu ambaye unahofia ndani yako, bali kuwe mtu ambaye unajua Mungu anakwenda kushindia kwa yote. Toa roho ya hofu ndani yako, toa roho ya mauti ndani yako, kwa sababu roho ya mauti siku zote ni mkuu wa anga. Ni mkuu wa anga. Roho ya mauti ni mkuu, kwa sababu iko sehemu yote ile, kwa sababu ya kutoa mwanadamu, kutoa uhai wa mwanadamu, iko kila sehemu. Unaona, iko kila sehemu, ni mkuu wa anga. So yeye iko kila sehemu, anazunguka. Na anapozunguka zunguka, kwa sababu anajua like mwanadamu ana uwezo wa kuua mwanadamu mwenzake, kwa hiyo yuko radhi kufika pale kwa dakika, yani kwa sekunde. Yani sekunde ya kamilika kwenda kwingine, sekunde yeye tayari ashafika pale na kutoa uhai wako. Kwa hiyo iko kila sehemu. Biblia inasema ni roho siku zote inasafiri kwa haraka sana. Kwa hiyo anaweza kwa uwezo wa kutoka saa hii hapa na kufika sehemu yote ile, sababu ya kutoa tu uhai wa mwanadamu ndio kazi yake. Lakini hapo kutoa kwenye uhalisia wako, jua kama unaenda kuzimu au mbinguni. Kwa hiyo ndio hapo ndipo tunasema kwamba unaenda anzisha sasa maisha yako uhalisia, yani maisha yako sasa ndio yanaanza rasmi sasa, kwa sababu unaenda kuishi ni milele. Unaona, sio hapa kwa sababu tunaishi kwa kubangaiza. Kwa hiyo unapokufa unaenda kuona maisha yako sasa, maisha yako sasa ya uhalisia ya milele ambayo utaishi milele na milele. Amen. Kwa hiyo imagine maisha unaishi maisha ya milele kuzimu, yani ya milele kuzimu. Ni kusitu mwana Mungu ananitazama kwamba tunahitaji utukufu wa Mungu, tunahitaji upendo wa Mungu, tunahitaji Mungu atuonekanie. Na bila hivyo tunaweza tukaangamia sana, lakini tusiwe na hofu, acha Mungu afanye kazi yake katikati yetu na afanye kile ambacho kinahitajika kufanyika katikati yetu. Amen. Kwa hiyo ni kusema mwana Mungu ananitazama kwamba usikuwe na hofu, usikuwe na hofu kwa sababu utakaribisha roho ya mauti. Kwa sababu ukiwa muoga pia utakuwa na hivyo. Kuna wengine mpaka hivi, yani kuna wengine mpaka hivi wanashindwa kulala wenyewe kwa sababu gani? Wana roho ya uoga ndani yao. Wana uoga kwa sababu wanajua kuna mtu atakuja usiku atafanya vitu like wanahisi, unaona kuna kitu ambacho kinawatazama kwa sababu ya uoga. Hiyo ndio tunasema roho ya hofu, roho una hofu, unahofia kitu ambacho like hakipo. Lakini tunasema kwamba usiwe muoga, usiwe muoga. Biblia inasema eti usiogope, kama Mungu yuko pamoja na wewe. Acha kuweka uoga katikati ya maisha yako. Mungu atakuwa pamoja kila sehemu ambapo unataka wewe, Mungu atakwenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusema na Mungu ananitazama kwamba toa hiyo roho ya uoga ndani yako. Toa roho ya uoga ndani yako. Mungu atakufanyia kwa sababu atakupatia baraka na nguvu. Na ni imani unakwenda kushinda yote. Imani unakwenda kushinda yote kwa maana Mungu anakwenda kuwezesha. Toa roho ya uoga. Kuna wengine mpaka hivyo halali hawagea wanalala wenyewe kwa sababu gani? Wana roho ya hofu ndani yao na wanashindwa kulala kwa sababu wanajua kuna kitu ambacho kinawatazama. Kuna watu wanajua hata kama akiota ndoto mbaya sahihi, leo aliota ndoto maana kuna vitu ambavyo alikuwa na yani aliota vitu vya ajabu ajabu, manyoka, ni atashindwa kulala peke yake kwa sababu gani? Ana roho ya hofu. Na unapoleta hofu ndani yako unaleta nini? Mauti tena na kukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme tu hayo kwamba muona Mungu akubariki sana. Ni machache tu, sio mengi sana, lakini na imani umekombolewa kwa neno kama hili la roho ya mauti. Biblia inasema kwamba usiwe na hofu. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Na imani tutaenda kuonana tena kipindi kingine kinakuja, lakini nakusihi peleka ujumbe kwa watu wengine, injili kwa, yani peleka injili kwa watu wengine, wengine wakapata kubarikiwa. Na Mungu atakubariki zaidi sana. Amen. Kwa hiyo karibu na Mungu akubariki sana. Tuone kipindi kingine kinavyokuja. Shalom.